So then where did you get this information from?
Serikali iliyopita ilitangaza kutoa ruzuku ya bilioni 7 kwa wanaosaga nafaka ili kupunguza bei ya unga mwaka jana. Ila kulingana na chama cha wanaosaga nafaka ambao walishirikishwa kufanikisha hilo, serikali bado haijawalipa kikamilifu.
The finance cost of the millers has increased, implying a higher cost of production, which will in the long run drive up the prices of maize flour.
Serikali kwa upande wake kupitia mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge wa Tigania John Mutunga, inashikilia kuwa kuna hesabu za fedha ambazo haziridhishi na ni hadi watakapokamilisha ukaguzi wa hesabu ndipo wanaodai serikali watakapolipwa.
So several figures do not tally. The amount of unga produced in accordance with the ministry is different from what was produced in accordance with the NCPB, from what was produced in accordance with the millers.
Vile vile kuna takriban milioni 600 ambazo tayari zimetoweka wasiweze kueleza ziliko. Waziri wa kilimo ambaye pia alikuwa mbele ya kamati hiyo, Mithika Linturi, ameshikilia kuwa hana uwezo wa kueleza pesa zilikoenda kwani ni maamuzi yaliyofanywa na mtangulizi wake.
Honestly, this was a front. That is my position and I have to be honest. I have a conscience.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali imeshikilia msimamo kuwa ruzuku ya pembejeo ndio siri ya kupunguza gharama ya vyakula, Wakenya wakizidi kulalamika kutotimizwa kwa ahadi ya kupunguza bei ya unga inayoendelea kupanda. David Kagina, K24, Nairobi.